Habari za muda na wakati kama huu, mwanafamilia wa Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Langu jina call Mr. AJ behind of MIC, na hii hapa ni Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Kupitia mitandao ya kijamii, kitu ambacho kinaendelea ndugu zangu, imekuwa ni masikitiko makubwa, hasa kwa taifa pamoja na watu wote, hasa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kama ambavyo tumekwisha kupata ndugu yetu Ali Kibao amekwisha kupoteza maisha, na ni baada tu ya kuja kuchukuliwa nyumbani kwake na watu wanaodhaniwa ya kwamba ni viongozi wa kiserikali, lakini hili limekuwa tofauti na vile ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amelipokea, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni baada ya kutoa maagizo kwa wizara yake ya kuambia kwamba anahitaji haraka sana jambo hili lifanyiwe kazi na uchunguzi wa hali ya juu na apewe taarifa kamili. Nikwambie tu ya kwamba matukio kama haya yamekuwa yakitokea sehemu tofauti, kipindi tofauti, watu wamekuwa wakilalamika, lakini inapoelekea sasa hivi Tanzania yetu ni Tanzania ya amani, Tanzania ya upendo, Tanzania yenye kujenga. Ndugu wa Tanzania wenzangu, ndugu rafiki zangu, ndugu kaka zangu, tukiacha masuala ya kisiasa, hichi ambacho kimetokea sio jambo la kufurahisha kabisa, sio jambo la kuchukuliwa ama kuchukuliwa kawaida kawaida, kama ambavyo tumemsikia Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akizungumza pamoja na waandishi wa habari na kusema kwamba hata yeye mwenyewe pia inavyoonekana hakufurahishwa, lakini sio kufurahishwa tu peke yake, lakini pia kwa upande mwingine amejaribu kutuelezea kwamba kwa jinsi ambavyo inaonekana ama ambavyo imechukuliwa ni tofauti na vile ambavyo yeye alikuwa anadhani. Kwa mfano, mtu kuja kuchukuliwa nyumbani kwake na watu waliosadikika wamevaa uniform, lakini pia sio uniform peke yake, watu wengi waliamini kwamba ni chombo cha usalama, lakini imekuwa ni tofauti, imekuwa ni tofauti. Baadaye mtu amerudishwa kwa maelezo ya daktari akiwa amemwagiwa tindikali, lakini sio tindikali peke yake, na kupigwa kwa maelezo ya postmortem inavyosema. Sasa ni sio tu muhongo, taifa letu, taifa la Tanzania ni taifa la amani, upendo pamoja na haki. Ndugu zangu wananchi wa Tanzania, tutumie nafasi hii kuweza kuzungumza, kuweza kuongea, kuweza kumwomba Mungu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Hakuna yeyote atakayetokea kwenye nchi kuja kutuombea sisi. Ni sisi peke yetu tuamke na kwenda kuanza kuomba. Tumuombe Mungu atuweze kutusikia kilio chetu. Mungu aweze kusikia wananchi wa Tanzania tunalia nini, wananchi wa Tanzania tuna shida gani. Lakini si kwa sababu ya kuweza kuletea tofauti. Vyama vya siasa vipo, lakini sisi watu wa dini tuna nguvu zaidi ya vyama vya siasa, kwa sababu sisi tunaongea na Mungu direct. Watu wa Mungu tushikane, tuungamane, tuweze kumpigia kelele Mungu, tuomboleze kwa pamoja kwa ajili ya Mungu aweze kukomesha vitendo hivi. Hivi ni vitendo vya kusikitisha sana. Sisi kama Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio kwa pamoja tunasema ya kwamba tumevilaani vikali vitendo ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuweza kuongelea kwa njia potofu ya jambo hili la ndugu yetu, baba yetu Ali Kibao, tayari aliyetangulia mbele za haki kwa namna ambavyo sio sahihi. Hao waliotenda hivyo, sisi tunawaambia kwamba watalipa kwa upanga, watalipa kwa namna yao. Mungu awe mbinguni awaweke salama wale ambao wote wanahitaji kusikia na kuona ya kwamba msiba wake au maiti yake imepatiwa haki, imetendewa haki. Na ndugu watu wa Mungu, balozi wa amani, baba yetu, balozi wa amani, baba yetu mkubwa, baba yetu wa amani, ndugu yetu, kaka yetu, wengi tunamuita ni balozi wa amani, mtumishi wa Mungu, nabii mkuu Jodevi. Baba, unatusikia? Simama, ongea, sema neno kwenye hili, sema neno kwa ajili ya manabii wengine ili waweze kuamka na kwenda kukutafuta ile kweli na kwenda kuiongelea ile kweli, maana kweli Tanzania imeshapotea. Kuna watu wanatamani kusikia neno la faraja kutoka kwako nabii mkuu Jodevi, lakini hawajalipata. Mama Samia, tunakushukuru sana kwa sababu tayari umeshasema, umeshaongea, umeshatoa maagizo kwamba unataka taarifa za haraka za uchunguzi zifanyike. Tunakupongeza sana mama. Tunataka tuone vyombo vya dola vikifanya kazi na wahusika wakamatwe na tuone wanahukumiwa sawa sawa na walichokifanya. Mungu ibariki Tanzania, Mungu iweke amani Tanzania, Mungu wape viongozi wenye upeo Tanzania. Mungu wewe unajua haya yanayotokea yanatokea kwa sababu gani? Na kama ni kweli ni watu wameamka na kufanya vitendo hivi, Mungu tunaamini ya kwamba utawaadhibu sawa sawa na maneno yako yanavyoagiza. Baba wa mbinguni, nakubariki wewe, ninasema asante kwa sababu ya taifa letu la Tanzania. Asante kwa ajili ya Tanzania, asante kwa ajili ya taifa langu. Ninakushukuru kwa sababu utakwenda kutenda jambo sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nimeomba na kuamini ya kwamba Mungu utalitendea kazi taifa letu, Mungu utalitendea kazi nchi yetu. Amen.
Unajua haya mambo ya kila siku tunayasikia mitandaoni, sijui fulani katekwa, fulani kachukuliwa na watu wasiojulikana, fulani kapotea. Uyasikie tu siku zote matokeo yakikufika, ndugu yangu,
Kila siku asubuhi, mchana na jioni, natazama Gospel Vibe.
uchungu wake utajua mnyama Watanzania wenzetu yanafanyika.
Gospel vipo hapa kwa watoto Gospel Kids Jumapili, tunakuwa kiroho na kimwili kwa neno la uzima, shuhuda moto moto, burudani za Injili.
Leo mimi yamenifika. Juzi na jana nilikuwa nayasikia kwamba ni ya wengine tu, unasoma mitandaoni kwamba fulani hajulikani alipo, fulani kachukuliwa na watu wasiojulikana. Leo baba yangu, mzazi wangu, yamemfika na yametufika sisi kama familia,
Gospel Vibe umefika, tazama Gospel Vibe, tazama Gospel Vibe, tazama Gospel Vibe, tazama Gospel Vibe popote
sababu kilichotufanya sisi tujue ni msamaria mwema tu katufahamisha kwamba jamani, rais matatizo, tunamtafuta mzee wetu ambaye amepotea. Na sio bwana wamechukua wakapiga watu hapa, sio watuhumifu wamepiga pingu wakaondoka naye kimya mpaka sasa.
Gospel Vibe, Injili popote ulipo.
Sasa naomba msaada wako, kwa sababu wanapoyafanya mambo kimya kimya, wana nia gani? Kuna nia gani kufanya kimya kimya? Hata kama mtu ana makosa, kwani si kuna sheria na utaratibu?
Kila siku asubuhi, mchana na jioni, natazama Gospel Vibe, vipindi bora vya gospel vipo hapa kwa watoto Gospel Kids Jumapili, tunakuwa kiroho na kimwili kwa neno la uzima, shuhuda moto moto, burudani za Injili.
Si mtu anashtakiwa, anachukuliwa, tunaambiwa yuko wapi, kashikwa kwa sababu gani. Sasa kuchukua watu kimya kimya maana yake nini? Au kumchukua mtu kimya kimya maana yake, tusiongelee wengine, haya yangu mimi najua leo, sio kwamba nasema haya ya mwingine, nasema mimi mzazi wangu, baba yangu Ali Mohamed Kibao amechukuliwa, hajulikani mpaka sasa alipo.
Gospel Vibe umefika, tazama Gospel Vibe, tazama Gospel Vibe, tazama Gospel Vibe, tazama Gospel Vibe popote
Mtu ana maradhi, ana matibabu, ana dawa anazozihitaji, hatujui yuko wapi, hatujui kwa nini mpaka sasa. Unajua, tunaangalia na tunasikiliza kila siku nchi za wengine tu, watu huko wanapigana mitaani, wengine wanauana.
Gospel Vibe, Injili popote ulipo.
Unaweza ukajiuliza hivi inakuwaje mpaka watu wanafikia hatua hiyo? Sio tukio la siku moja, hizi mbegu za chuki zinapandwa kidogo kidogo. Leo mimi, kesho mwingine, juzi alikuwa mwingine, kesho kutwa mwingine, kesho kutwa.
Kila siku asubuhi, mchana na jioni, natazama Gospel Vibe, vipindi bora vya gospel vipo hapa kwa watoto Gospel Kids Jumapili, tunakuwa kiroho na kimwili kwa neno la uzima, shuhuda moto moto, burudani za Injili.
Mwenyezi Mungu akuepushe isije kufika na wewe na familia yako, lakini huwezi jua. Kwa hiyo naomba unisaidie kusambaza mwanga katika hili jambo, kwa sababu kama kuna wanaotaka kuyafanya haya mambo gizani, basi dawa yake ni kumulika tochi pale gizani ili kusambaza mwanga.
Gospel Vibe